Na tunaendelea vema na majukumu yetu ya ujenzi wa taifa letu zuri, taifa la Tanzania. Leo ninapenda kuongelea jambo ambalo limetokea hivi karibuni la kusitishwa ama kutenguliwa kwa ubunge wa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu yetu Tundu Lissu. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati anafunga bunge lililopita, mkutano uliopita wa bunge, alitoa taarifa ya kwamba ameiandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi barua ya kuijulisha ya kwamba kiti cha ubunge jimbo la Singida Mashariki kiko wazi, na akatoa sababu mbili za kufikia hatima ya maamuzi hayo. Moja ya sababu ni kutokuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge kwa ndugu Tundu Lissu, lakini la pili ni kutokutoa taarifa ya mali kama inavyotakiwa kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria za nchi. Jambo hili limezua mijadala na hoja mbalimbali. Na mimi nikiwa mwanasheria, kwa sababu jambo hili linagusa mambo ya kisheria, lakini pia na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, na kama Mtanzania nimeona nitumie fursa hii na uhuru wa kutoa maoni katika taifa letu la Tanzania, nitoe na mimi uchambuzi wangu na mtazamo wangu wa kisheria. Nipende kusema kwamba kwa mujibu wa ibara ya 71 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara hii imeainisha sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea mbunge kupoteza nafasi ya kiti chake cha ubunge. Ziko sababu mbalimbali. Moja ni ikiwa mbunge hatahudhuria vikao vya mikutano mitatu mfululizo ya bunge bila ruhusa ya spika. Ni mbunge anashindwa kuhudhuria vikao vya mikutano mitatu mfululizo ya bunge bila ruhusa ya spika. Katiba inasema bila ruhusa ya spika. Ikiwa hautoi taarifa, hauombi ruhusa kwa spika na hudhurii vikao vya bunge vya mikutano mitatu mfululizo, moja kwa moja unapoteza sifa ya kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sababu nyingine ni ikiwa mbunge hajatoa taarifa ya mali. Ukisoma ibara ya 70 inaelezea ya kwamba mara kwa mara, na ukisoma sheria ya maadili wa viongozi wa umma ya mwaka 95 inatamka ya kwamba wabunge na baadhi ya viongozi wanatakiwa kila mwaka kutoa taarifa ya mali kwenye Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Ibara ya 70 inaeleza ya wazi ya kwamba mbunge anatakiwa kutoa taarifa hizo kwa kujaza fomu mbili, ambapo moja spika ataipeleka kwa kamishna wa maadili na nyingine itabaki ofisini kwa spika. Na ikiwa mbunge hatatoa taarifa ya mali kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria, anapoteza sifa za kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu zingine ni ikiwa amehama chama cha siasa kilicho mpendekeza wakati anagombea, labda ni CCM amehamia kwenda Chadema, anapohama anapoteza nafasi na sifa ya ubunge. Sababu zingine ni ikiwa mbunge amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapoteza sifa ya kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mara baada ya maamuzi ya spika kuiandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kwamba mbunge Tundu Lissu amepoteza sifa za ubunge kwa sababu mbili ambazo nimezitaja na ambazo spika alizielezea, kumetokea mjadala mbalimbali na wengine wakijaribu kuhoji maamuzi ya spika na uhalali wa maamuzi hayo ya spika kwa sababu alizozitoa. Sasa mimi napenda nije na maswali manne ambayo yatusaidie kuongoza mjadala na kujenga hoja juu ya jambo hili ambalo limejitokeza. Swali la kwanza ambalo napenda kila mmoja ajiulize, na ndugu Tundu Lissu ajiulize, na Watanzania kwa ujumla tujiulize, ili tuweze kujenga hoja juu ya jambo hili. Moja, hivi kutokuhudhuria vikao vya bunge kwa bwana ndugu Tundu Lissu ana ruhusa ya spika? Katiba inasema lazima Awe na ruhusa ya spika. Kwa swala la kwanza tujiulize, je, ndugu Tundu Lissu ana ruhusa ya spika ya kutohudhuria vikao vya mikutano mitatu ya bunge mfululizo? Hilo la kwanza. Sasa swala la pili, kama anayo ruhusa ya spika, je, ruhusa hiyo ni kwa ajili ya kupata matibabu hospitalini au ni kwa ajili ya kuzunguka nchi za Marekani na Ulaya kuichafua nchi na serikali yake na kutukana viongozi wa juu wa serikali? Swala la pili, kama ruhusa anayo, je, ruhusa hiyo ni kwa ajili ya kupata matibabu hospitalini au ni kwa ajili ya kuzunguka nchi za Marekani na Ulaya na kuchafua nchi na kutoa matamshi ya kudhalilisha viongozi wetu wa juu wa serikali? Hilo tujiulize. Maana ikiwa ni ruhusa kwa ajili ya matibabu, tunategemea kumuona mgonjwa akiwa kwenye matibabu yake kwenye hospitali yake, na kama ni mazoezi yakifanyika katika mazingira ambayo kila mmoja anajua haya ni mazingira ya hospitali ya mazoezi ya mgonjwa. Lakini tunapomuona huyo anayejiita mgonjwa, tunamuona yuko Marekani, tunamuona yuko nchi za Ulaya akiitisha midahalo na kufanya mazungumzo na vyombo mbalimbali vya habari na kuchafua nchi na kushtumu serikali na viongozi wake wa serikali wa juu kabisa wa taifa hili, inatilia mashaka ya kwamba mwenzetu yuko hospitalini kupata matibabu ama yuko kwenye shughuli zake zingine za kisiasa. Na katika kujibu swali hili, tungependwa pia kuambiwa, je, ziara za kuzunguka nchi za Marekani na Ulaya ni maelekezo ya daktari kwamba ili aweze kupona anatakiwa kufanya ziara kwenye nchi za Marekani na Ulaya na kuchafua nchi na kutoa matamshi ya kuwatukana viongozi wa serikali? Hilo swali tujiulize, na wale tunaojenga hoja tujiulize juu ya mambo haya. Swali la tatu, je, ndugu Tundu Lissu pamoja na ndugu zake ama daktari wake anayemtibu wamekuwa wakipeleka taarifa ya maendeleo ya matibabu yake kwa spika angalau kila mwezi au hata baada ya miezi miwili? Je, kwenye ofisi ya spika kuna taarifa kutoka kwa Tundu Lissu mwenyewe au ndugu zake au daktari wake juu ya maendeleo ya matibabu yake huko alipo? Tujiulize, na wale tunaodadavua hoja hii tuje na majibu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria na utaratibu, mtu anapokuwa kwenye sick leave, zimepita siku 28 hajaonekana kazini, miezi miwili hajaonekana kazini, ni utaratibu wa kawaida wa kuendelea kujaza sick sheet na kupeleka taarifa ya maendeleo ya matibabu yako angalau kila mwezi, ili mwajiri wako ajue ya kwamba hauko kazini kwa sababu uko kwenye matibabu, na taarifa hiyo ni ya daktari ya kwamba mtu huyu bado yuko hospitali kwenye matibabu. Sasa je, ofisi ya spika ina taarifa hizo kutoka kwa daktari wa Tundu Lissu juu ya maendeleo ya matibabu yake? Jambo la nne la kujiuliza, mara ya mwisho ni lini kwa ndugu Tundu Lissu kutoa taarifa ya mali anazomiliki kwa mujibu wa katiba? Mara ya mwisho ni lini kwa yeye kutoa taarifa za mali anayomiliki? Tukiweza kuyachambua haya maswali manne kwa kina, naamini yeyote yule anayekuja na hoja ama ya kumpinga spika au ya kumtetea Tundu Lissu atakuja na hoja nzito ambazo zimejengeka katika uchambuzi wa kina wa kisheria na wa hoja za msingi juu ya jambo hili. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa kutumia fursa hii na kuelezea umma wa Tanzania juu ya sheria inasema nini. Na nimesikia ndugu Tundu Lissu na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakionyesha nia ya kwenda mahakamani kupinga uamuzi wa spika. Na mimi kama mwanasheria, ukisoma ibara ya 83 ibara ndogo ya kwanza B inatoa ruksa hiyo kwamba mtu kwenda kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Hasa mbunge ambaye ameambiwa au imetoka tamko au maamuzi ya kwamba amepoteza sifa ya ubunge na kiti cha ubunge kutangazwa, sheria inasema ana uwezo wa kwenda Mahakama Kuu. Lakini ukisoma ibara ndogo ya 3, ibara hiyo ya 83 inatoa utaratibu ya kwamba lazima kabla ya kwenda Mahakama Kuu wajiridhishe na sheria nyingine zilizopo katika nchi. Hasa katika jambo hili, kabla ya kwenda Mahakama Kuu, kanuni za kudumu za bunge zinaeleza wazi utaratibu wa mtu kupinga maamuzi ya spika kabla hujaenda mahakamani. Kisheria tunasema lazima uexhaust local remedies kabla hujaenda Mahakama Kuu, kwa sababu wanaweza wakaenda Mahakama Kuu moja kwa moja wakapigwa chini kwa mapingamizi ya awali ya kisheria. Kwa hiyo ni muhimu kama kuna hoja za msingi juu ya jambo hili na kama kuna udadavuzi wa kina wa maswali manne haya niliyouliza na mtu bado akaridhika ya kwamba ameonewa, basi wazisome vizuri kanuni za kudumu za bunge, wapeleke malalamiko yao kwenye kamati inayohusika inayopokea rufaa dhidi ya maamuzi ya spika. Wasiporidhika watakwenda Mahakama Kuu, na ninaamini Mahakama Kuu itajiuliza kwa kina inapotafasiri sheria na taratibu na kanuni mbalimbali na katiba ya kwamba usahihi uko wapi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ningependa Watanzania, kabla hatujaanza kunyoshea mtu yoyote kidole na kuanza kuhukumu na kuonyesha ya kwamba kuna kundi la watu linaonewa katika taifa letu la Tanzania, tujiulize na kufanya uchambuzi wa kina. Mimi napenda Watanzania tufike hatua tuwe na uwezo wa kuchambua mambo na tusifuate mkumbo kwa sababu fulani amesema. Kabla hatujakubali na kuamua kumuunga mkono fulani, tukae chini tujihoji, na wakati mwingine tumuhoji na yeye.